Tuliishia katika aya ya 6 kwenye sura yetu hii, Suratu Tahrim, aya ambayo imewataka waumini wawe waangalifu kwenye maisha ya dunia, wasijitie katika mitego ambayo itawapeleka kwenye adhabu ya Allah, wajiokoe nafsi zao, na katika majukumu au masala ya usimamizi wawasimamie watu wao vizuri, ili nao wawaokoe na moto. Maisha yote ya dunia ni mtihani, mpaka kwenye ngazi ya familia, baina ya mke na mume, baba na watoto wake, mtu na mali yake, mtu na familia yake, ukoo wake. Mote mna amri za Allah zinatakiwa zichungwe. Kwa hiyo makosa yanayofanyika kwenye nyanja hizo yanatosha kumtia mtu katika hatari akaangamia, na ndio maana tukaambiwa tujiokoe sisi wenyewe na tuwaokoe watu wetu na moto. Humu tuna feli feli sana. Ndio unaona huu mfano ndani ya nyumba ya Mtume. Imekuja aya kuzungumzia masala ndani ya nyumba ya Mtume mwenyewe. Kwa hiyo watu wengine wanastahiki wawe makini zaidi. Tumehutubiwa sote, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu na moto. Changamoto za maisha yetu ya kila siku ndo mitihani yenyewe hiyo. Waquduha nnasu walhijara, kuni za moto huo ni watu na mawe, mawe special ya baruti ambayo yakiingizwa humo ndo yanazidisha kasi ya moto, na mawe mengine ni yale ambayo yalifanywa miungu, walioabudia na miungu yao hiyo watatiwa nayo pamoja motoni. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun, wadhamini, watunzaji, wafanyakazi wa moto huo ni malaika ambao mashupavu tena wakali. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwenye anayowaamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya kwa ukamilifu yote wanayoagizwa. Ya ayuha alladhina kafaru, enyi makafiri, la ta'tadhiru al-yawm. Haya sasa, baada ya kutuhutubia sisi tuliopo hai kwenye aya hiyo ya 6, Allah anatuzungumzia watakayoambiwa makafiri siku ya Kiyama. Aya ya 7, ya ayuha alladhina kafaru, enyi mliokufuru, la ta'tadhiru al-yawm, leo ni siku ya maamuzi, siku ya hukumu, hamtakiwi mjitetee, kwa sababu vielelezo, mazingira ya kosa, ushahidi, kila kitu vimekamilika. La ta'tadhiru al-yawm, leo msihudhurishe dharura zenu za utetezi. Kila kitu kimekamilika katika nafasi yake. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, si vinginevyo ila leo munalipwa yale ambayo duniani mlikuwa mnafanya. Kile ulichokiandaa huko ndo kipo hapa, unalipwa leo. Wataambiwa hivyo makafiri. Allah tuhifadhi sisi tusije tukafa tukawa miongoni mwa hao. Tafsiri ya aya hii ni kwamba ya ayyuhalladhina kafaru, enyi ambao mmekufuru, la ta'tadhiru al-yawm, leo sio siku ya kuleta dharura zenu. Mimi nilifanya hivi kwa sababu nilikosea, nilikuwa sijui, hivyo vitu havina nafasi. Yuqalu lilkufari inda dukhulihim annara, maneno haya wataambiwa makafiri pale wakati wanaingizwa motoni. Hukumu ishapita, maamuzi yashatoka, bado watakuwa wanachonga tu, wana maneno ya kutafuta utetezi. Kwa hiyo wataambiwa maneno hayo wakati wanapelekwa motoni.
Ya ayuha alladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm, ai maana yake la ta'tadhiru an dhunubikum wa ijramikum, leo siyo siku ya kuhudhurisha dharura zenu za kutenda dhambi na makosa. Maana atakuwa anatengeneza lugha ya kushawishi kwamba hakukosea kwa makusudi, anahitaji aonewe huruma. Kwa hiyo wataambiwa maneno kama haya, maamuzi ndo yameshatoka, mmehukumiwa muende huku. Kwa hiyo la ta'tadhiru, hamtakiwi mtoe dharura zenu, an dhunubikum, za kujitetea dhidi ya dhambi zenu, wa ijramikum, na makosa yenu mlioyafanya. Kama kosa ni wivu, haya mambo mtu anafanya, hata nasaha zote zinakwisha, hasikii. Nishasema mke uliomuoa kamwache, huyo sio mke. Mke yupi kama huyu sie? Basi kang'ang'ania kang'ang'ania hapa duniani, huko atakwenda kutaka kujitetea. Unaona, umefanya kosa na kosa lako limekutia hatiani. Kwa hiyo baada ya kutoka maamuzi wataambiwa la ta'tadhiru an dhunubikum wa ijramikum, leo si siku ya kutoa dharura ya utetezi dhidi ya makosa yenu na dhambi zenu. Fala yanfa'akum al-yawma al-i'tidhar, leo kutoa kwenu udhuru hakutokuwa na manufaa yoyote, maamuzi ndio yameshatoka. Inna Allaha kad hakama baina al-ibad, Allah kashatoa maamuzi baina ya waja wake na hawezi kwenda kinyume na alivyoamua. Liannahu, hamtakiwi kujitetea sasa hivi baada ya maamuzi, kwa sababu kad qaddama ilaikumul indharu wal i'dharu, tangu mko duniani Mola wenu alishakutangulizieni nyudhuru maonyo. Kwa hiyo sasa hivi tena kama hamkutaka kunufaika na haya huko, hapa hakuna second chance. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, kwa hakika si vinginevyo leo mnalipwa kile mlichokifanya. Duniani ni mahala pa kufanya. Ukishaondoka hapa unaenda kukuta malipo ya kile ambacho hapa ulikifanya. Kwa ukiambiwa ujiokoe na moto, hapa ndo uchukue tahadhari. Unafanya hapa mambo kwa raha zako, mengine yanakuwa na madhara kwa watu wengine, we unafanya tu na unajiona uko sawa. Sasa siku makosa yako yakikutia hatiani, utakosa nafasi ya kujitetea, huna utetezi. Kitakachobaki ni kukubali maamuzi yatakayotoka. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, innama tanalu jazaa a'malikumul qabiha, leo munapewa matokeo malipo ya amali zenu mbaya. Innama, si vinginevyo, tanalu jazaa a'malikumul qabiha, leo mnalipwa, mtapata matokeo ya amali zenu mbaya, malipo yake ndo leo. Wala tuzlamuna shay'a, wala hamtodhulumiwa chochote. Yani sio kwamba ulifanya makosa halafu baada ya hukumu ukaongezewa tena na mengine kwa kukomolewa. Hukomolewi, unalipwa kwa mujibu wa kosa lako ulilofanya. Ka kaulihi taala, ni kama ilivyo kwenye maneno yake Allah mwingine alivyosema, alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat, leo kila mtu atalipwa kile alichokichuma. La dhulma alyawm, leo hadhulumiwi yoyote. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni mwepesi wa kuhisabu. Ni mwepesi kwa sababu mambo yote uliyoyafanya yashapangiliwa, yashapigwa thamani, summation imefanyika, ni kutoa maamuzi tu, na suala la kutoa maamuzi ni mara moja. Hakuundwi tume ya wapelelezi ukawambia shauri lako liko katika ngazi ya upelelezi. Hayo masala yanafanyika kabisa hapa hapa. We ukifanya na Mtiririko wa mambo yote tayari umeshatimia, mazingira ya kosa, maafa yaliyopatikana, ushahidi na kila kitu. Vile ukifanya kila kitu kinajiseti chenyewe. Kwa hiyo Allah anakuwa ni mwepesi wa kukuhesabu siku ya kurudi. Inna Allaha sariul hisab. Hiyo ni aya iko katika Suratu Ghafir. Thumma daa almu'minin, halafu baada ya kupewa taarifa itakayowafika watu waliokosea, Allah akarudi kuwalingania waumini. Inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Ada yamerudi maelezo ya Allah. Daa almu'minina, anawalingania waumini ila taubati sadiqati annasihati. Kukosea ni maumbile ya binadamu kwa sababu ya udhaifu wake, lakini baada ya kukosea Allah anakwambia utubie toba ya kweli ambayo haina kigugumizi. Faqala, akasema, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, mkikosea tubieni kwa Allah toba ya kweli. Taubatan nasuha ni ile toba ya aliyefanya kosa halafu akakiri kosa lake mapema, akaamua kuliacha, analiacha moja kwa moja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innama taubatu ma'al istimrari taubatul kadhibin, toba anayotubia mtu halafu bado akaendelea kulifanya lile lile alilotubia, hii ni toba ya watu waongo. Hukutubia kweli, unadanganya. Ndio wale waloambiwa yukhadiuna Allaha walladhina amanu, wanamkhadaa Allah. Sasa nimetubu Mola wangu nisamehe, halafu anajipa moyo nishasamehewa, anafanya tena lile lile. Akishalifanya nimetubu Mola wangu nisamehe, anajipa moyo nishasamehewa, anafanya tena lile lile. Hiyo sio toba. Innama taubatu ma'al istimrari, toba anayotubu mtu kesha akaendelea lile lile alilolitubia, taubatul kadhibin, hii ni toba ya watu wa ongo. Kwa hiyo taubatan nasuha, kama una athari ya imani moyoni mwako, siku ukijua jambo fulani mimi ninafanya lakini kumbe ni baya, na halafu ukajua kwamba ubaya wa jambo ninalolifanya utanirudia mwenyewe, na mie siwezi mashaka hayo. Ukiamua kutubu, basi utubu iwe ndo mwisho hapo, usilifanye tena. Sharti za toba ni nne tunaambiwa, lakini ni tatu kwa ujumla wake. Sharti ya kwanza, lile kosa lenyewe uliache mara moja, wala usilitazame ukawa unaenda kuendelea nalo tena, liache. Pili, moyoni mwako msionekane kwamba kuna furaha ya lile ambalo ulilifanya, ujute kwa nini ulifanya lile kosa. Allah anakuangalia mpaka moyoni. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, eleweni Allah huwa anakagua amali zenu mnazofanya, na mahala anapopafanyia ukaguzi ni baina ya mtu na moyo wake. Ajue kweli limekukera jambo ulilolifanya, kama ambavyo yeye alikereka ulipolifanya, na wewe likukere, kwa nini nikafanya jambo lile? Kwa hiyo likikukera itakuwa unajutia, najuta kufanya lile jambo. Tatu, uwe na azma thabiti kwamba sitorudia tena. Hayo tu mambo matatu ndo masharti ya toba iliyokamilika. Hiyo ndo taubatu nasuha. Acha kosa halafu ujute kwa nini ulilifanya, kesha uwe na azma ya kwamba hutolirudia tena. Akikuona Allah uko hivyo, anajua mja wangu kajirekebisha, katubia kweli, anakusamehe. Lakini unasema unatumia masaa mawili matatu, unasema nitatumia masaa haya kumwomba Allah msamaha, halafu una hakika kwamba Allah atakusamehe, kesho yake unalirudia tena lile lile. Wewe sasa unakuwa unatania. Hiyo sio toba. Kwa hiyo hapa Allah amesema Kukosea tunakosea kwa sababu ya udhaifu wetu wa kimaumbile kama binadamu, lakini si jambo jema mtu kung'ang'ania kudumu na kosa kila siku. Tubieni hivi, mkijisikia mmekosea tubieni, na mkitubia mtubie kweli kweli. Ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, ai maana yake ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, tubu ila Allahi min dhunubikum, tubieni kwa Allah kutokana na makosa yenu. Mkijisikia mmekosea basi tubieni, lakini mkitubia tubieni kutokana na makosa yenu, taubatan sadiqatan khalisatan, mkitubu muwe mmetubu toba ya kweli, toba iwe safi kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, na ajue kwamba mmeshakubali hamtorudia tena. Balighatun fi nushi alghaya alquswa, hii azma yenu ya kutubia makosa iwe imefikia katika kiwango cha juu cha kwamba kweli mmerekebishika, hamtorudia tena kwenye hilo kosa, na Allah ajue hivyo. Suila Umaru ani taubati nasuhi faqala, walimuuliza watu khalifa wa Waislamu Umar ibn al-Khattabi wakati wa ukhalifa wake, nini maana ya taubatu nasuha? Faqala, akasema hivi, hiya an yatuba, taubatu nasuha ni kutubia aliyekosea, mtu aliyekosea, thumma la yauda ila dhambi, alafu ilokosa alilolitubia asilirudie tena. Sio umechepuka alafu ukasema nimekosea, Mola wangu nisamehe, lakini wewe na mchepuko wako bado mnatakana, mnarudia kila mkikutana, hujatubu wewe. Na ukifa na mchezo wako huo, wewe umekufa na makosa, na kosa kubwa miongoni mwa makosa makubwa, kabairu dhunubi. Ukienda nalo kosa hili litakutia hatiani tu, huna salama. Kwa hiyo ukitubu, ikitokezea umekosea, sawa, tubu basi, lakini ukitubu utubie kweli. Allah akiridhika umetubu anakusamehe, lakini hutaki kutubu, ukienda na kosa lako unaenda vibaya. Kwa hiyo kaulizwa taubatu nasuha ndo ipi? Akasema ni kutubia aliyekosea kutokana na kosa lake, halafu asilirudie tena. Ndo jawabu ya Umar ibn al-Khattab. Kama la yauda al-laban ila ad-dar'i, kama ambavyo maziwa hayarudi tena kwenye chuchu. Yani kama unakama ng'ombe wako halafu kaambia wateja unaowakamia maziwa leo wamesema wala hawaji, unaweza ukayarejesha tena kwa ng'ombe? Yakishatoka ndio yametoka tu, hawakuja wateja uliokuwa unawakamia kunywa mwenyewe, au tafuta wengine kawauzie, lakini huwezi kuyarudisha kwa ng'ombe, labda umpe mtoto wake ayanywe, maana mtoto wa ng'ombe anaweza akanywa hata ukimtilia kwenye bakuli au sufuria, atakunywa maziwa, lakini kuyarudisha kwenye chuchu si rahisi. Kwa hiyo na wewe ukisema kosa hili nimetubia sifanyi tena, manake usirudie tena. Ukisema nimekoma, iwe umekoma kweli. Qala alulamau, wamesema wanawachuoni, at-taubatu nasuh, hii toba inaitwa taubatu nasuha, hiya allati, hii ni toba ambayo jamaat thalathata shurutin, imejumuisha sharti tatu. Taubatan nasuha imejumuisha sharti tatu, lazima zote ziwe zimekamilika ndo toba hiyo inakuwa taubatan nasuha. Sharti ya kwanza, al-iqla'u min adh-dhambi, yule mwenye kosa lake anayelitubia aachane nalo mara moja, kwamba jambo hili mie basi sitofanya tena. Hiyo ndo sharti ya kwanza. Pili, wanadamu ala ma hadatha, awe anajuta kwa lile lililotokea alilofanya, asilifurahie. Ukishabikia jambo ambalo ulifanya hujatubu wewe bado muongo, ujute kwa nini ulifanya kosa lile, alafu unajua ni nani uliyemfanyia.
Unaweza kukabiliana naye. Kwa hiyo ukijua uliyemfanyia kosa lile humwezi, basi ujute, kwa nini nikajikorofishia mwenyewe usalama wangu? Ujute. Sharti ya pili, kwanza uliache, pili ujute kwa nini ulifanya. Na sharti ya tatu, walazmu ala adami alaudati ilayhi, uazimie kutoka moyoni kwamba kosa lile sitolirudia tena katika maisha yangu. Ukiwa hivyo na Allah akakuona moyoni uko hivyo, wewe umetubu kweli, na yeye hana pingamizi, atakusamehe. Lakini unakosa unalirejea rejea, wewe hujatubu na husamehewi. Unakosa umeliacha, lakini unalishabikia, kama si wewe unawahamasisha wengine, wewe hujatubu na husamehewi. Umejitengenezea mazingira kwamba ikiwa hivi basi lile mimi nitarudia tena, wewe hujatubu na husamehewi. Acha kosa, juta kwa nini ulifanya, halafu iwe ndo mwisho, mwanzo na mwisho, usilirudie tena. Hiyo ndo taubatun nasuha. Wa in kana alhaqu aladamiyu wa in kana alhaqu liadamiyin, sharti ni tatu, lakini in exceptional case wanawachuoni wanasema hivi, wa in kana alhaqu liadamiyin, kama hilo kosa ulilolifanya ni kosa la dhulma, umeidhulumu haki ya binadamu. Kwa mfano umemuibia mali yake. Zida shartun rabiun, inazidishwa sharti ya nne hapo. Unayo haki ya mtu umemchukulia mwenyewe, bado yupo ananungunika, fulani kanipiga. Hiyo lugha ya mjini, kupiga sio kumdhuru, kumpiga mtu ni kumuibia haki yake, pesa, mali inayohamishika au vinginevyo, au hata isiyohamishika. Watu wanaibiwa siku hizi. Kwa hiyo kama umedhulumu haki ya binadamu, inaongezeka na sharti ya nne, wa huwa, na hiyo sharti ya nne, raddul madhalima li ashabiha, ni kuvirejesha vile vilivyodhulumiwa kwa wenyewe. Umechukua shamba ya mtu, uirejeshe kwao. Umechukua hela za mtu, umrejeshee mwenyewe. Umechukua chochote kile cha mtu, umrejeshee mwenyewe. Hapo utakuwa umesamehewa, umekamilisha masharti ya taubatun nasuha. Kwa hiyo enyi waumini, mkitubia, mkikosea, tubieni toba ya kweli. Mkitubia tu toba ya kweli, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, huenda Mola wenu akakusameheni makosa yenu. Na asa ya Allah huwa ni uhakika, sio ya bahati nasibu. Asa hutafsiriwa huenda. Sasa neno huenda inaweza kawa ikaja katika positive au negative sense, lakini kwa Allah asa maana yake ni hakika.